Hii miezi mitatu inayoandamana ina maana kubwa sana, na hii ni falsafa ya hali ya juu, kwa sababu wengi wetu tumezoea, tunalala, tunaghafilika, tunacheza, tunasubiri tu mwezi wa Ramadhani uandame, hapo tuanze kufanya ibada, na ibada zenyewe zinamalizikia katika zile siku tano za mwanzo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengi hawajanoti sababu ya hiyo. Zile nguvu zinakuwa kubwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki haijaisha, unaona mtu kama kishamaliza, nguvu yake yote imepotea. Ni kwa sababu istidadi yake ya Ramadhan haikuanzia mbali, betri yake ya chaji haikuchajiwa kuanzia katika Rajab na Shaaban. Kwa hiyo chaji yake haidumu. Hii ndiyo miezi ya kuchaji betri, ndiyo miezi ya kujiweka sawa, ili ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani utaona mtu anakwenda, anateleza, anaendelea, kasi ile ile alioondoka nayo inakwenda kuzidi pale anapofika katika kumi lake la mwisho, kama alivyokuwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa aware kutokamana na matukufu na fadhila ya hii miezi ambayo inatangulia kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haujafika. Sasa mwezi huu ambao ni mwezi wa Shaaban, katika mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nataka nikudondolee baadhi ya fadhail zinazopatikana katika mwezi huu, ili nao usiufanye kama mwezi uliopita, ili usighafilike, ili usilale, usibweteke, usidhoofike, upate nguvu ya kuingilia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unakuja tu baada ya mwezi huu kumalizika, na hauko mbali. Al-ayamu tamurru marra sahab, hizi siku jamani zinakwenda kama vile mawingu yanavyokwenda mbio. Kwa ajili hiyo basi, miongoni mwa fadhila za mwezi mtukufu, mwezi wa Shaaban, ni maneno haya aliyomuuliza sahaba Usama ibn Zaid kumuuliza Bwana Mtume Muhammad. Usama ibn Zaid sote tunamjua, alikuwa akiitwa Ibn Hibbi Rasulillah, yani mtoto wa kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad. Baba yake Zaid ibn Haritha alikuwa akiitwa Hibbu Rasulillah, mpenzi wa Mtume, kipenzi cha Mtume, na mwanawe akawa ni Ibn Hibbi Rasulillah. Hawa walikuwa na nafasi yao katika moyo wa Bwana Mtume Muhammad. Sasa Usama ibn Zaid anamuuliza Mtume katika hadithi ambayo alisimulia Abu Dawud na Nasai na wengineo, kaambia ya Rasulullah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Shaaban. Hadithi ya Mtume, suala kutoka kwa Ibn Hibbi Rasulillah, ya Rasulullah, sijawahipo kukuona unafunga sana katika miezi kama ninavyokuona unafunga katika mwezi wa Shaaban. Yani Usama alikuwa hamuoni Mtume kufunga kwa wingi miezi ambayo si faradhi kufunga, acha ule wa Ramadhani ambao ni faradhi, ni nguzo ile, ukitoa ule. Anasema Usama, nakuona sana ya Rasulullah unaufunga sana mwezi wa Shaaban. Isma'u ila jawabi al-Mustafa lisualihi, lisikilizeni jibu la Mtume kumjibu Usama bin Zaidin kwa suala la mbona unafunga sana Shaaban. Hapo unaona ule ubora na fadhila za mwezi wa Shaaban. Mtume akajibu akamwambia, dhaka shahrun, kwa sababu huo ni mwezi yaghfulu anhu nnasu baina Rajab wa Ramadhan, kwa sababu huu mwezi wa Shaabani Ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao, kwa sababu ukiingia mwezi wa Rajab watu wanasema katika ile miezi minne mitukufu Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, miezi mitukufu hii inafuatana, na wanne ni Rajab. Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, hii miezi hii musidhulumu nafsi zenu kwa kuacha kufanya mema na kufanya maasi ndani yake. Kwa hiyo unapoingia mwezi wowote katika miezi mitukufu, Muislamu anayetambua thamani ya ashhurul hurum ambayo tatadhaafu fihi alhasanat, thawabu za kufanya wema zinazidi kwa baadhi ya kauli ya ulama. Anapoingiliwa na mwezi wa mtukufu, Muislamu hawi katika hali ya kawaida, anaipatiliza ile. Kwa hiyo anashughulishwa sana na mwezi wa Rajab. Akimaliza mwezi wa Rajab anasema sasa napumzika, navuta nguvu na kasi ya huu mwezi mwingine unaokuja. Kwa hiyo huu mwezi una kama watu hawashughuliki sana nao, huu mwezi wanauacha. Ndio maana Mtume akasema dhaka shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajab wa Ramadhan, wanaghafilika sana nao watu mwezi huu ambao uko katikati, kati ya mwezi mmoja mtukufu na mwingine pia mtukufu, uko katikati. Unajua, unapoona jambo muhimu mbele lililo katikati yake pale, tamurru alaihi kiraman, unalipita kama hujaliona vile, kwa sababu halina umuhimu kwako kule. Na ndio maana watu wengi wamepata mentality ya kwamba nafungia nini, sijui Rajab, sijui Shaaban, nafungia nini wakati mwezi huu wa kufunga unakuja, najisumbulia nini kufanya ibada katika miezi mingine, natafuta nini? Kwani ngoja nisubiri Ramadhani inakuja. Utafika? Swali, una agreement na Allah kwamba unafika? Sasa Mtume yuallimuna alqiyam, anatufundisha namna gani sisi Waislamu hii miezi ambayo Mtume ndani yake alikuwa akiifanyia kazi sana kuliko miezi mingine, umuhimu wake. Kwa hiyo anamjibu Usama ibn Zaid ibn Hibbihi kwamba dhaka shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajab wa Ramadhan, hii miezi, huu mwezi watu wanaghafilika nao sana baina ya Rajab na Ramadhan. Lakini nini ubora wake? Anaendelea Mtume sasa kumchanganulia na kumpa siri kwa nini Mtume anafunga sana katika mwezi wa Shaaban. Anasema wa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila Allah, na huu ni mwezi ambao amali zinarufaishwa, kunyanyuliwa na kutumwa kupelekwa kwa Allah. Makusanyo yale, hesabu inapelekwa kwa Allah. Amali tunazozitenda yani kama ile wanaita swadu asanawi, mapato au makusanyo ya mwaka mzima katika amal turfa'u ila Allah, malaika wanaziorodhesha kwa kupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya huu mwezi wa Shaaban. Fa uhibbu an yurfa'a amali au an turfa a'mali, mimi mtume wako ewe Usama napendelea amali zangu zikipelekwa kwa Allah, wa ana saim, niko katika ibada ya funga. Mmeuona mwezi wa Shaaban ulivyokuwa na ubora wake. Na yasema haya kwa sababu wenye hekima wanasema yale mambo yanayohusu wakati ule yazungumzwe. Current affairs wazungu wanasema.
Ni mambo ambayo ndo tuko nayo mikononi. Leo ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Shaaban. Kama ulikuwa hujui uko katika mwezi aina gani, Mtume wako alayhi salatu wassalam kana ya'tani bihadha ash-shahri ayyama i'tina, alikuwa anashughulika sana na mwezi huu, tena kwa kufunga. Kufunga ni ibada moja, na bila shaka na ibada nyingine zinatakiwa kwa wingi katika mwezi huu wa Shaaban. Hiyo bado sijamaliza kukupa fadhila za mwezi wa Shaaban ambazo Mtume anasema wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila Allah ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim. Katika hadithi nyingine almuttafaqu alayhi aliyosimulia Imam Bukhari na Muslim katika sihati zao, mama wa Waislamu, mke wa Bwana Mtume Bibi Aisha radhiyallahu anha wa an abiha qalat, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yasumu hatta naqul la yuftir wa yuftiru hatta naqul la yasum. Bibi Aisha anatoa takrir, ripoti ya Bwana Mtume, anasema Mtume alikuwa akifunga sana, alikuwa mfungaji hodari, mfungaji bora. Ibada ya saumu alikuwa anaipenda sana, na alikuwa akifunga sana mpaka tunajiuliza pale nyumbani, hii hafungui? Anafunga tu hali. Wa kana yuftiru, na mara nyingine sasa akiamua kuacha kufunga anaacha we, hata naqul, mpaka tunajiuliza hii la yasum, hafungi. Hapo unapata message kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yake yalikuwa kati na kati. Na zote hizi ni taalim kutoka kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Anawafundisha wanafunzi wake, umma wake, namna gani ya kwenda katika kufanya ibada. Kwa hiyo alikuwa anafunga sana mpaka watu wanaulizana, hii hafungui? Na anafungua sana, yani anakula hafungi, mpaka wanauliza atafunga lini huyu, mbona hafungi? Bibi Aisha anasema yasumu hatta naqula la yuftir wa yuftiru hatta naqula la yasum. Anasemaje? Wama raaitu rasulallahi istakmala siyama shahrin qattu illa Ramadan. Kifungu cha pili cha hadithi anasema sijamuona Mtume akifunga kwa ukamilifu mwezi mzima ila Ramadhan. Wama raaituhu yasumu siyama shahrin qattu illa Ramadan, sijamuona akifunga mwezi mzima isipokuwa Ramadhan. Wama raaituhu fi shahrin akthara siyaman fi Shaaban, na sijawahi kumuona mwezi ambao alikuwa akiufunga sana ila Shaaban. Amemaliza hadithi yake Bibi Aisha, alikuwa anafunga mpaka tunasema hafungui, na anafungua mpaka tunasema hafungi. Hakuwa akikamilisha kwa ukamilifu mwezi mtukufu, mwezi wowote isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha anasema sijawahi kumuona akifunga kwa wingi kama mwezi wa Shaaban. Lakini pia kuna aqwal nyingine katika shurahul hadith na watu wa hadith kwamba alikuwa akiufunga mwezi wote wa Shaaban. Wengi wao wakaichukulia kwamba ilikuwa ni aghlabu Shaaban, yani ni aghlabia, siku nyingi mno. Kwa hiyo wakakhtalifiana ulama katika siyam za Bwana Mtume. Je, alikuwa akiufunga wote mwezi wa Shaaban au alikuwa akiufunga aghlabu ya siku zake? Na hivyo vyote itakavyokuwa, inaonyesha ubora wa mwezi huu wa Shaaban. Kwa hiyo usipitwe, ewe ndugu yangu Muislamu, na khairati na barakati na fadhail na nafahati zilizomo ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Nikumalizie tu ubora wa fadhila katika mwezi huu wa Shaaban kwa hadithi hii ya mwisho, nipate kushuka katika mimbari hii ya Bwana Mtume Muhammad. Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari katika hadithi ambayo imesimuliwa na Ibn Majah, hadithi alladhi qawahu almuhaddithun, ruwatu alhadith, rijalu alhadith, anasema idha kana au inna Allaha yattali'u fi lailati nisf min Shaaban. Hii mwezi huu wa Shaabani huu ikifika ile mwezi 14 ile usiku sasa kuamkia mwezi 15, nisfu Shaaban, inna Allaha yattali'u ala ibadihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatizama kwa jicho la huruma waja wake, huwaangalia kwa kuwahurumia waja wake katika ile nisfu Shaaban, mwezi 14 kuamkia mwezi 15 ambao ni usiku ule wa Shaaban. Ule ni usiku tofauti sana na usiku nyingine. Be aware, tanabah Muislamu, ikifika nisfu Shaaban, lailatu nisfu Shaaban, uangalie vizuri huo nao usiku. Katika fadhila za mwezi huu wa Shaaban ni ile siku ya nusu wa usiku wa Shaaban. Anasema yattali'u Allahu ala khalqihi au ala ibadihi fayaghfiru li jamii khalqihi. Usiku ule wa nusu ya Shaaban, Mwenyezi Mungu anawasamehe waja wake wote, anawapa msamaha wake. Yaani wewe unaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani bila ya dhambi. Vipi wewe utakuwa mnyonge na dhaifu katika ibada? Umeshughulishwa na mwezi wa Shaaban, ukashughulishwa na maghfira ya Allah, ukayapata, ukaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tahir. Sasa anasema Mtume, fayughfaru li jamii khalqihi illa limushrikin au mushahin, wote wanapata msamaha wa Mwenyezi Mungu siku ile isipokuwa watu wawili. Intabih, amka vizuri usikilize, msamaha wa Mungu hauwafikii watu wawili. Siku ya nusu ya Shaabani ile watu wote wanapata msamaha wa Mwenyezi Mungu isipokuwa watu wawili au watu aina mbili. Mushrik, mtu wa kwanza mshirikina, anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, huku wakati wenzake yatanaamuna wa yatabaharuna, wanaogelea katika maghfira ya Allah na msamaha wake. Na siku ukijua kwamba Allah amekupa msamaha wake ni siku ya celebration. Ayu yaumin indaka Eid. Mmoja katika wema waliulizwa, ni siku gani kwako wewe ndo siku kuu ya furaha? Akasema yaumun la a'si llaha fihi fahuwa indi Eid, siku ambayo mimi sitomuasi Mwenyezi Mungu, sitofanya dhambi, hiyo kwangu ndo siku ya Idi. Kwa sababu uko katika dhima, umemfurahisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati watu wanaogelea katika maghfira ya Allah siku ile, wewe unanyimwa msamaha. Wallahi, kuna mambo ambayo yanafurahisha sana, na hakuna jambo linalofurahisha kama kupata msamaha wa Allah. Na ndio maana Mtume alituhadithia ile hadithi ya yule mja aliyepata furaha siku ambayo ameuona mzigo wake wa chakula na kinywaji uliompotea kwa muda, mpaka akakata tamaa, akachimba kaburi lake, akasubiri kufa tu. Lakini alipomuona mnyama wake kaja na chakula na kinywaji chake, akamshukuru Mola wake kwa staili. Leo tungemwambia huyu kishakuwa kafiri. Alisema nini? Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ya Rabbi, wewe ni mja wangu na mimi ndio Mungu wako, Mola wako. Yani Mtume anasema akhtaa min shiddati alfarh, kakosea kwa ile furaha kumzidi. Chakula hiki, kinywaji hiki, kipando hiki kaniletea Mwenyezi Mungu, nimshukuru vipi? Bi ayi lisanin ashkuru Allah, nimshukuru Mungu kwa ulimi gani? Sasa alipotaka kumshukuru Mungu kwa ulimi wa aina yake, kakosea kwa zile furaha zake. E Mungu wewe ndo mja wangu kweli, na mimi ndo Mungu wako. Sasa Mtume anasema Allah, Mwenyezi Mungu afrahu bitaubati abdihi, anafurahi zaidi kwa toba ya mja wake kuliko furaha ya huyu mtu, namna alivyofurahi mpaka kachanganyikiwa, akamuita Mungu mja na yeye ndo Mungu. Yaani siku ya wewe kurudi kwa Allah, Allah ana furaha sana kuliko huyu alokosea. Ndugu zangu, kuupata msamaha wa Allah ni jambo kubwa. Ndio maana Allah akasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghaydha wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Kimbilieni pahala mkijua kuna msamaha wa Allah, msiende hivi polepole, kimbieni muupate msamaha wa Allah. Ya Rabbi, tunaomba msamaha wako kwa tuliyoyatenda. Huu mwezi wa Shaabani umeingia, usiufanye kama mwezi mwingine uliopita. Funga. Si tunasema tunakimbilia pepo. Sasa yatasaalu ahaduhum, mmoja anasema I wonder, najiuliza mimi maswali ajab, alladhi taraka qiyama al-layl, yule mtu aliyeacha kisimamo cha usiku litaabih, eti kwa sababu kachoka. Walladhi taraka siyama at-tatawwu, na yule aliyeacha kufunga sunna lishahiyati, kwa sababu ya uroho wake. Walladhi bakhila an sadaqati lihajati, na yule ambaye ameona uzito ugumu kutoa sadaka kwa sababu anasema mimi mwenyewe nazihitaji hizi. Walladhi hajara qira'ata alqur'ani linshighali, na yule ambaye kaihama Qur'ani kuisoma kwa sababu anasema niko bize sana. Anasema mimi najiuliza kwa hawa watu wanne, taraka siyama at-tatawwu'i lishahiyatihi, ajjala qiyama laylin lita'bihi, bakhila an as-sadaqa lihajatihi, hajara al-Qur'an al-Karim linshighali, fa'an ayi siyaqin an ayi sibaqin liljannati yatahaddath. Huyu mtu huyu anazungumzia mapambano gani ya kuikimbilia pepo aliyefanya mambo manne haya? Anazungumzia nini kuhusu kukimbilia pepo na msamaha wa Allah? Huyu hana haki ya kuizungumzia sibaq. An ayi sibaqin yatahaddath, anazungumzia mapambano gani ya kuipambania pepo huyu, kama amelala, kama hajatoa sadaka, hajafunga saumu ya sunna, hajasoma ukurasa katika Qur'an, hajafanya kheri yoyote. An ayi sibaqin liljannati yatakallam, anaizungumzia nini huyu habari ya mapambano ya kuikimbilia pepo na msamaha wa Allah? Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li fastaghfiruhu. Astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummah adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhammah, ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimmah, khususan minhum dhawil asli al-ariq أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب،